Na mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, hali gani? Nikitumai uko vizuri ukiendelea kupata update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital. Kubwa zaidi, nimekuwa nikikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili unapata update kama hizi kutoka hapa Dunia Digital. Bwana, leo ikiwa ni Jumatatu, mambo yamekuwa ni mengi, kumekuwa na vitu mbalimbali, kesi ya Tundu Lissu ikiwa imeahirishwa mpaka Juni 2, lakini jambo kubwa baada ya kesi ya Tundu Lissu ni juu ya vigogo wale ambao walikuwa wanaunda kundi la G55 ama G55 ambao walikuwa na wamemeguka kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wakiongozwa na Benson Kigaila, Salum Mwalimu, John Mrema na Devota Minja. Walikuwa wengi wengi, wakina Kathleen Ruge na wengine. Leo bwana, ni rasmi wamepatiwa chama, wamepatiwa kadi za chama cha ukombozi wa umma cha umma chini ya mwenyekiti Hashim Rungwe. Tetesi hizi zimekuwa zikisikika sana kwa muda mrefu, wengi wamekuwa wakizungumza, na kama we ni mfuatiliaji wa Dunia Digital tumekuwa tukiku update juu ya viongozi hawa wa G55 kuelekea chama cha ukombozi wa umma, ambapo kule inasemekana kwa tetesi ambazo zipo mtandaoni huenda wameahidiwa nyadhifa kwenye chama hiki. Tetesi hizi bwana zimekuwa zikizungumzwa sana, especially kupitia mitandao ya kijamii pale X. Wengi wamekuwa wakizungumza, akiwemo Maria Sarungi amekuwa akizungumza sana hii ishu ya makada hawa wa G55 kuhamia chama cha ukombozi wa umma ama cha umma ambacho kinaongozwa na mwenyekiti wao mzee Hashim Rungwe. Leo rasmi kabisa viongozi hawa wakiongozwa na John Mrema, lakini pia Kathleen Ruge, Salum Mwalimu, Benson Kigaila na wengine wengi, almost viongozi kama 55 hivi leo wamekabidhiwa kadi za chama cha ukombozi wa umma, na inavyosemekana sasa ni rasmi wanaingia kwenye mapinduzi ya kutengeneza chama cha siasa chenye nguvu, pengine kulingana na ama kufananishwa na Chadema. Chama hiki ni chama cha ukombozi wa umma ambacho kilikuwa kikionekana ni chama dhaifu sana na kimekuwa kikionekana ni chama ambacho hakina ushawishi kwa watu, na wengi wamekuwa wakijiuliza imekuwaje viongozi hawa kwenda Chauma. Wengi wamekuwa wakijiuliza imekuwaje hawa viongozi ni wa viongozi wakubwa ambao pengine wangetoka wangeenda ACT Wazalendo, na wengi walitegemea pengine kwamba Benson Kigaila, wakina Salum Mwalimu na wengine wengi wangeenda ACT Wazalendo, lakini imekuwa tofauti kwa sababu viongozi hawa baada ya kutoka Chadema, walitoka Chadema wakaunda kundi la G55, na baada ya kuunda kundi la G55 asilimia kubwa wakawa na futwa wanachama kwa kuonekana kama ni wahaini ama ni watu ambao wana kiasi chama. Baada ya hii hali kutokea, kilichotokea sasa ni wenyewe sasa kuamua kujitoa, na tunavyozungumza sasa hivi kuna vuguvugu kubwa sana la watu kuendelea kujitoa Chadema, na hata tunavyozungumza leo kuna viongozi kule Mwanza wanajitoa kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, wengi wamekuwa wakisema kama wanajitoa kwa nini wasijitoe kimya kimya? Kama wanajitoa kwa nini pengine wasiamue tu kung'atuka wakaenda vyama ambavyo wanaenda, kuliko hii kuita waandishi na kuzungumza kwamba sisi tulikuwa ni wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo na sasa hivi tunajitoa Chadema, tuna kwa sababu ya hii na hii na hii. Na msimamo ambao umekuwa ukipingwa kwa Chadema ama Chadema wenyewe wamekuwa wakizungumza kwamba wanaotoka wote wamekuwa wakizungumza kwamba sababu ya wao kutoka ni nini. Sababu kubwa ambao wamekuwa wakizungumza ni kwamba wao wanaunga mkono reforms lakini hawaungi mkono no election. Maana yake ni kwamba wao wanatamani reforms lakini sio kuzuia uchaguzi. Na ukifuatilia mahojiano ambayo ameyafanya Benson Kigaila na Odemba kupitia Star TV, aliulizwa kwa nini mwanzo mwaka 2024 ni wewe ambaye ulisimama Kigaila ukasema no reform no election, sasa hivi unaona kwamba haiwezekani, ni kwa nini? Alijibu ni kwamba haiwezekani wao kama chama kususia uchaguzi, na imeonekana pointi kubwa ambao wanaitumia G55 ni kusema kwamba wao hawana uwezo wa kuzuia uchaguzi, na hiki ndicho ambacho kinaonekana sasa hivi na hiki ndicho ambacho kinafanyika. Kwa hiyo sasa tetesi ambazo zipo ni kwamba nguvu kubwa na kundi lote la wana G55 ambao wametoka Chadema wanaenda Chauma, na wote ambao unawasikia wanatangaza nia za kuondoka ama nia ya kuondoka Chadema wanaelekea ACT Wazalendo, na huko kinachosemekana ama kwa tetesi ambazo zipo mtandaoni kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba huenda wameahidiwa nyadhifa na kuna nyadhifa ambazo watazipewa wakiwa pale Chama cha Ukombozi wa Umma Chauma chini ya mzee Hashim Rungwe. Na tetesi ambazo zilitoka hivi karibuni ni kwamba huenda pia na aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mzee Freeman Aikaeli Mbowe naye huenda akatimkia Chauma, na kule inavyosemekana ni kwamba huenda akawa mgombea urais kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma. Ikumbuke kwamba Freeman Aikaeli Mbowe amekuwa ni mwenyekiti wa Chadema kwa muda mrefu na alienguliwa baada ya uchaguzi ambao umefanyika mwaka huu, uchaguzi ambao ulichukua ukamweka Tundu Antipas Mughwai Lissu madarakani, na mpaka sasa tunavyozungumza ndio mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa hii imekuwa ni tofauti sana na wengi wakijiuliza inakuwaje Freeman Aikaeli Mbowe kama muasisi wa chama ambaye amesimama na chama tangu kipindi cha mzee Mtei. Mtei alimwachia chama akiamini kwamba Freeman Aikaeli Mbowe anaweza akiongoza Chadema, na inakuwaje tetesi hizi za Freeman Aikaeli Mbowe kuondoka Chadema kuelekea Chauma zimekuwa zikizungumzwa sana, wengi wakijiuliza inakuwaje haya yanazungumzwa wakati huu ambao ni wakati wa uchaguzi, wakati ambao pengine ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Chadema kusimama pamoja na kutengeneza chama ambacho ni imara. Kwa nini haya yanazungumzwa sasa hivi? Kwa nini haya yanaongelewa sasa hivi? Kwa nini Chadema inahusishwa na watu kuhama sasa hivi? Wengi wamekuwa wakiyazungumza, lakini imekuwa sintofahamu ambayo wengi wakidai pia kwamba huenda chama kikafa, lakini kuna wale ambao wako very strong na Chadema, na moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwatia watu hofu ni pamoja na vuguvugu la watu kuhama, lakini mikutano ya Chadema ambayo amekuwa akifanya makamu mwenyekiti John Heche imekuwa na mwitikio mkubwa sana na watu wengi wamekuwa wakijitokeza. Sasa hii imekuwa ikileta maswali mengi sana, ni kweli Chadema inaenda kufa? Na kama inaenda kufa Chadema, kwa nini mikutano hii ambayo amekuwa akifanya John Heche imekuwa na mwitikio mkubwa sana wa watu na watu wameonekana wengi wakiunga mkono no reform no election? Haya ni maswali ambayo wengi wanajiuliza. Haya ni maswali ambayo watu wengi wanauliza inakuwaje, na hapa maswali yanazidi kuwa mengi kwa hiki ambacho kinafanyika. Sasa hivi ni viongozi wote ambao wametoka kwenye kundi la G55 wamejiunga na chama cha Ukombozi wa Umma Chauma. Sasa tunategemea nini? Ni kweli mzee Freeman Aikaeli Mbowe ataenda Chauma na kuwa mgombea urais, atampa upinzani Tundu Antipas Mughwai Lissu na Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa, ama ni maneno tu ambayo yanazungumzwa? Tuendelee kukaa hapa, tutakuwa tunakupa update ya kile ambacho kinaendelea kupitia Dunia Digital. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment, ili tu tunakupa update kama hizi. Vigogo wengi wakiwa wanazidi kutoka Chadema na wanaenda Chama cha Ukombozi wa Umma, na huenda upinzani ukawa ni mkubwa sana huko kwenye majimbo sasa hivi, na wengi wameonekana wakihitaji nyadhifa. Wengi wamezungumza mara kadhaa wakisema sisi tulikuwa tushajipanga kuwa wabunge, tulikuwa tushatengeneza nafasi za kugombea ubunge, na sasa hivi ukituambia Chadema hamshiriki uchaguzi, maana yake inaonekana kama ni ndoto zao zinakufa. Hizi ni update kutoka Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment.
Tasimama. Asante. Jamani, hawa wenzetu sasa tunaita ni wenzetu hawa. Ndugu wajumbe, hawa ni wenzetu, wamekuwa ndugu zetu pamoja. Sasa hivi na mawazo ya kichama cha umma tu, huko walikotoka wameshasahau. Tunaomba wasahau, maana wameshapata jahazi jipya. Walisukuma ili waende wakafanye kazi baharini. Jamani, karibuni sana. Sasa hivi sisi sote tumekuwa ni Chauma na tunawataka sasa mjiandae kwa kufanya kazi tu, na hao wengine watakaotufuata huko mikoani, kama tunawafuata, tunawafuata kwa pamoja ili wawe wenzetu pia, sawa.
Kwa maneno haya mafupi, kwanza nawashukuru sana kwa uvumilivu wenu na matatizo yote mliyopata huko. Mimi nachosema ni kwamba sasa nawapeni nafasi na nyinyi, kama mna la kusema mseme. Wananchi wako hapa wanawasikiliza. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru kwa sababu bado kikao kinaendelea. Tutasema baadaye baada ya kikao chako kukamilika. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.